Msiwaite makahaba, waoneeni huruma, wamelazimishwa na umaskini. Ukipita barabarani, wamama watu wazima siku hizi ndio wamekuwa machinga. Unakuta mama anauza karanga, keki, ndizi barabarani kwenye magari. Vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, wanakufa kila siku, wanavunjika na wanaua wenzao kwa ajali kwa sababu ya umaskini. Ukienda vijiweni wamejaa baba zetu, hawana pension, wamejaa kwenye vijiwe vya kahawa, wanaangalia mipira. Nyie vijana, kazi yenu kubwa imekuwa kubeti. Hali hii ya umaskini kama kwako iko hivyo, fikiria kwa mtoto wako unayemzaa katika mazingira ya umaskini ulionao. Chakula ni shida. Watu wanaoweza wakala walinyama kwa siku hapa nyumbani kwake, familia watu watano ni wachache. Mchele 3,000, nyama 10,000, mkaa 2,000, viungo 3,000. Unahitaji 20,000 watoto wako kula walinyama nyumbani. Mke wako anauza mkaa, mme wake ni dereva pikipiki, na wanakuja wanawaambia hizo bodaboda ni ajira, wanawaambia huo mama ntilie ni ajira. Kama mama ntilie ni ajira, mwambie hizi zinaonekana kazi kwa sababu hamna pa kwenda. Ukichukua vijana 10 asubuhi ukawapima kinywaji, wote wamekata loko, hakuna matumaini. Peoples, ndugu zangu, kijana akiamka asubuhi ukamwekea chai ukamwekea na pombe, atakunywa pombe, anaona ni bora aharibu akili kwa sababu kichwa kinapata moto, maisha ni magumu. Peoples, na badala yake sasa wanakunywa pombe. Leo tuna rika la vijana miaka 40 kushuka chini, wanaumwa figo, wanaumwa ini, magonjwa ambayo ukishakuwa nao unahitaji kuwa bilionea kusurvive. Tunazika vijana wengi kwa sababu ya matatizo ya figo na ini, kwa sababu ya ulevi. Na ulevi wa kupindukia unasababishwa na umaskini. Anaamka asubuhi hana kiwanda cha kwenda kufanya kazi, hana shamba la kwenda kufanya kazi, anakaa mtaani, anakata loko. Haya mambo ni serious, na msinormalize, msifanye umasikini kuwa kitu cha kawaida, msifanye hali hii kuwa ni kitu cha kawaida. Kuna gharama lazima mlipe kwa ajili ya watoto wetu hawa. Mimi kazi hii naifanya kwa sababu ya watoto. Mimi siwezi kupata faida kwenye kazi ninayopigania. Mwenyekiti Mbowe hawezi kupata faida kwenye kazi anayopigania. Hawezi. Hawezi tena. Watoto hawa wanahitaji sacrifice yetu. Tusipolipa gharama leo, hawa watoto watakuja kuishi maisha ya kishenzi sana. Juzi mmechoma moto. Nimeona vijana wawili tatu mzuka wanachoma moto, mmoja kaiba kuku, mmoja kaiba simu. Ukiona mtu anaiba kuku ama mchele, asili yake ya kwanza sio maskini, amelazimishwa na njaa kuwa mhalifu. Nyie wote hapa, huyo mlimchoma moto, hali ikiendelea hivi, zamu yenu ya kuchoma moto inakuja, kwa sababu njaa itawapeleka kwenye matatizo. Nawaambia, niliona mtu kachoma moto, ameiba kuku. Huko mahali pengine wa vibaka wanaingia ndani, wanaua mtu, alafu wanaingia mezani, wanaondoka na wali kwenye hotpot. Maana yake nini? Maana yake tuna jamii ya watu waliochanganyikiwa. Na sasa hatari yake ni nini? Watoto wanaokuwa sasa wanakuwa katika mazingira duni, hawana malezi ya baba na mama. Baba anaamka saa 11 na pikipiki, mama anaamka kwenda kutafuta ngogwe, ndoo moja apange barabarani. Mtoto anajihudumia mwenyewe, anakwenda shule mwenyewe, anakuwa bila malezi ya wazazi. Na nyie mnasema watoto wa siku hizi hawana adabu.
Watoto wa siku hizi sio hawana adabu. Wazazi wa siku hizi kwa sababu ya umaskini hawakai na watoto kuwalea. Sasa nyie wote ni wahanga wa kuchomwa visu na vibaka. Ama wewe ni muhanga ambaye utapigwa kisu ama utachomwa moto na marafiki zako. Kuna mahali njaa itakukamata, utajaribisha kuiba maparachichi, utachomwa moto. Hasira yetu iko wapi dhidi ya serikali ambao wamefanya maisha yenu kuwa hivyo? Tulipoita maandamano, kwa nini maandamano yale hayakuwa ni ya Arusha nzima? Kwa sababu serikali imewafanya kuwa maskini, hali inazidi kuwa mbaya, matumaini yanazidi kupotea. Sasa nasema mheshimiwa, hata usipotuambia maneno hayo, sisi ndo hali tunaoishi. Ndugu zangu, mimi nasema ukweli kabisa. Mimi sina damu nchi hii. Nimelipa gharama kubwa sana katika kupigania demokrasia. Nimelipa gharama kubwa sana. Kubwa. Mwenyekiti amelipa gharama kubwa sana, kubwa. Mwenyekiti ni hivi karibuni tu alikuwa jela miezi 8. Anapigania sio shamba lake. Anapigania katiba mpya itakayozalisha utawala bora ili maisha yetu yawe sawa sawa. Alikuwa jela. Mimi hapo Kisongo ni kama nyumbani, lock up ni kama nyumbani. Ikafika mahali mpaka tukataka kuuawa. Tumekoswa kuuawa mara 3. Kumbuka tumerushiwa bomu kwenye mkutano wa Azara pale Soweto. Tulitakiwa tukimbie hii kazi. Nyie tunawapigania. Kama tunaona hamtuelewi, mnatuvunja moyo sana. Tunawavunja moyo. Kupanda kwenye ndege kuanzia asubuhi mpaka jioni, nyie mnaweza mkaona ni shangwe. Mimi nakosa raha kuanzia asubuhi napoingia kwenye ndege. Kwa maana bahati mbaya yake ni Bwana alitwa, Bwana ametwa na jina lake libarikiwe. Bahati mbaya yake. Sasa Arusha matatizo ni mengi. Na tunaenda kwenye uchaguzi hivi karibuni. Tugani huyu? Huyu ni waziri. Huyu ni waziri anaenda kujivunia haramu ya kuiba kura. Sikiliza, haya maneno wanayasema kwa sababu sisi tuna hofu. Tungekuwa tunajiamini, tungeingia barabarani kesho tuseme mpumbavu atoke ofisini. Mizaa, angalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaongea na wananchi kama anaongea na watoto wake, anafokea wananchi. Huyu mwingine jana boya huyu anasema Arusha hakuna siasa. Nimemwambia Makonda tafanya siasa sebuleni kwake, na nitampigia mke wake simu nimpe kahawa nimwambie habari ya Chadema. Anaongea nini boya huyu? Anaongea nini? Arusha sio mkoa wa siasa. Yeye mwenyewe ni mwanasiasa, kaletwa hapa kwa siasa, aliyemleta hapa ni siasa, na kielele chote anachofanya kila siku ni kujaribu kujenga image ya Chama cha Mapinduzi. Anaita watu kila siku pale mkoani, anasumbua watu. Ameita wazee pale wamepimwa, anawaambia wanakutwa na magawa, tutawapigia simu mwende hospitali za rufaa. Hakuna hata mzee mmoja ameitwa. Umeona wapi wewe ndoa inasuluhishwa kwenye maiki? Umeona wapi migogoro ya mahakama inasuluhishwa hadharani? Kipi kimoja amesuluhisha? Akikaa, kwa sababu hana uwezo wa kukaa ofisini na kupanga mipango, akikaa anaibuka. Juzi nimeona anasema atakataa kwa ukumbi bure. Sasa Arusha nisikizeni. Arusha nisikizeni. Arusha nisikizeni. Arusha nisikizeni. Hii kazi imeanza. Huku Muriet kuna mitaa mingapi? 13. Kuna mitaa 13. Nafikiri mitaa 13. Yuko wapi katibu wa Muriet? Tutakapomaliza hapa, mwenyekiti arudi kwake. Sisi tunabaki hapa. Tunaanza kazi ya siasa. Nisikilizeni niwaambie, atakayekae mbele yangu kunizuia, anizuie kwa sababu anajua haki, sio uovu. Kama ni uovu tutamsukuma. Hamwezi tena kuvumilia hali hii.